Ya leo tumewaita hapa kama wamama, mkuje tuongee na nyinyi, kwa sababu tunaona ile mambo inaendelea huku katika nchi yetu na mambo imechemka. Hatutaki kuwadanganya tuseme ati mambo ni mazuri. Mambo imechemka. Sisi tulichagua William Ruto na over 500, 5,000, 5 million votes kama Mount Kenya, na tuliwachagua wakiwa wawili na Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua sasa tunaona ni kama ndoa inaenda kuvunjika, na kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika nini, sio mwisho wa kupika ugali. Kwa hivyo tunasema kama Gachagua ataenda, tunataka tuchaguliwe ni mwingine, kiongozi mwingine kutoka Mount Kenya. Na sasa William Ruto aliahidi kiongozi kama ni mwanaume mdogo wake akuwe ni mama. Na sasa yule mama tunaona anatosha Mount Kenya, hakuna mwingine ni Anne Mumbi Waiguru. Huyo mama ashawahi kuwa governor, ashawahi kuwa CS, saa hii hata ni governor for second term, na tunamwamini na tunajua kazi yake yenye anafanya. Hata Kirinyaga vile ametengeneza mahospitali tunaona.
Kiti isitoke hapa Mount Kenya. Ikitoka sisi hatuko sisi asahau kabisa na kura zetu. Tunataka hii kiti ibaki Mount Kenya na i remain hapa Mount Kenya na i remain na Anne Mumbi Waiguru ikiwa Rigathi ataenda, na tulimchagua roho safi, tukawachagua wawili. Amani, acha kusumbuliwa kwanza wabunge hiyo wamuhe heshima yake kusumbua kwanza wabunge wa hapana. Hapana. Sasa sisi tunataka huyu mama akikuja apewe respect ndio hata afanye kazi. Ndio unaona hata walisumbua Rigathi wanasema ati hafanyi, na hata huyo mzee anafanya huyo mzee ashindwa, na alikuwa anafanya kazi mzuri sana. Kwa hivyo hii kila tunataka akiingia hapa apewe heshima yake. Na tuko sawa kabisa na Rigathi. Na sasa wamesumbua huyo mzee kumsumbua.
Nimekuja hapa kusema sijafurahi hata kidogo, na tuko na wamama hapa hatujafurahi kusema ukweli. Tulitokea na tukachaguana na tulichagua Gachagua na Ruto, heri tuseme ukweli. Lakini for now tumesikia Gachagua ameenda. Hata for now seriously talking, hatujui ni nini amefanya, hatujui hata ni nini imeendelea. Lakini kama kutaenda hivyo Gachagua aondolewe kwa Mount Kenya, naomba saa hii tuchaguliwe Anne Mumbi Waiguru, na ni mumama. Ujue huyo mama atatulinda, atatuangalia. Mount Kenya juu iko down. Hatuna linda mama, hatuna NHIF, hatuna barabara, hatuna pesa ya majani, hatuna pesa ya kahawa. Sasa Mount Kenya hatuna chochote. Kwa hivyo tuchaguliwe Anne Mumbi Waiguru. Na Anne Mumbi Waiguru pahali huko tunakutaka utushughulikiwe tukiwa Mount Kenya. Tuko down kama wamama, hata hatusai Anne Waiguru juu ya kulipishwa rida. Hospitali hakuna hata dawa, hata hatujui tutaenda wapi. Kwa hivyo Ruto pahali uko uchague Anne Mumbi Waiguru, na ukikataa utarudi the ground, hatutakutaka tena. Umeishi.